Mpira hutaki watu wema sana.
Nyie mnafunga mikono mno hivi.
Yaani wewe upo hivyo tu muda wote. Kiongozi muda wote upo hivi. Mpira hutaki watu wema.
Haiwezekani.
Wema huo watu hawana.
Mpira ukatili.
Mpira ukatili.
Na inaonekana Simba ukatili hawawezi.
Hawana. Viongozi wa Simba wanaonekana wengi, yani wengi sio wakatili.
Simba sio mkali. Simba sio mkali tena.
Yaani inabidi upate kiongozi ambaye anaweza kucheza mechi ndani na nje ya uwanja.
Pale bwana. Na ndio inatakiwa nani?
Mimi nimeona hapa hii mechi tunapoteza hii. Kwa hiyo mzee tufanye nini?
Okay.
Tufanye nini mzee wangu? Ah, bwana hapa tufanye hiki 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 na hiki. Wanamsikiliza mzee.
Ukija uwanjani huko wali nazi.
Ukija uwanjani ndio hivyo, chuma 4 chuma 5. Sasa kuelekea kwenye hii dabi ndio utaona sasa watazunguka kwenye matawi huko, kuomba ushauri kufanyaje.
Tap. Mobilize.
Inabidi kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho fanya hivyo, sio tu kwenye dabi.
Wanaomba.
Kwenye dabi utaona mechi itabadilika.
Mechi itabadilika.
Itabadilika sana.
Kweli?
Wataanza kucheza kuanzia nje ya uwanja. Sasa hicho kitu kinakuwa unakuja kufanya ushachelewa tu late.
Sasa kwamba wewe unakumbuka kujiandaa leo, mwenzako amejiandaa tangu mwaka juzi.
Mwenzako toka mwanzo wa msimu anajua ashaweka bajeti yake hapa. Hii bajeti ya kulipa wachezaji, hii bajeti ya kushinda mechi zangu, hii bajeti ya kamati ya roho mbaya, mechi ikiwa ngumu najua natumia fungu hili.
Hii ya kamati ya roho mbaya. Gili hapa. Ndio ubingwa unataka.
Ndio ubingwa unapochukuliwa hivyo.
Sasa wewe unafunga mikono hivi?
Hapa sio Uingereza au Hispania.
Bila hivyo toboi. Sola ligi hii.
Itakuwa game ya 7 mfululizo. Wasipokaa vizuri, mechi ya 7. Yaani wasipokaa vizuri, wasipojitathmini.
Hii hapa.
Unashangaa unakula wiki. Yaani mechi ya 7 mfululizo wewe upate ushindi dhidi ya mpinzani wako.
Watasusa sasa.
Yeah.
Wataamua kuacha.
Watakuwa wacheze.
Kwa kawaida sio tu mashabiki, mpaka wasemaji wa timu wamewahi kusikika wakisema kwamba dabi haichezwi tu ndani ya uwanja, inachezwa mpaka nje ya uwanja.
Ndio. Kabisa.
Na hisi kuna namna Simba ameshindwa kucheza nje ya uwanja, itakuwa kwenye dabi.
Yaani upande wa pili sasa, Dar es Salaam Young Africans, hicho kitu uongozi wao wanacho sana.
Ndio wako the best
Yaani wako the best sana kuzicheza hizi mechi kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja.
mpaka ndani ya uwanja. Yaani wanakuzidi.
Yaani kuna mind game wanazileta, kuna ajenda nyingi zinaletwa kwa ajili ya kudhoofisha wapinzani na kuwainua wao kuelekea kwenye mechi husika.
Yeah. Yeah. Na wanafanya vizuri.
Sasa mechi inachezwa kuanzia nje, saikolojia ya mchezaji inaanzia nje ya uwanja.
Hello.
Nje ya uwanja kukiwa kuna malumbano malumbano ya viongozi, huwezi kukuta timu ina perform vizuri kiwanjani.
Mtoboi. Haiwezekani.
Kwa hiyo yani kinachotakiwa Simba hizi mechi waanze kuzicheza nje ya uwanja.
Warudi nje.
Nje mechi inamalizwa nje, uwanjani mnaenda tu kukamilisha ratiba tu.
Matokeo. Ni matokeo.
Hasa hizi mechi za timu kubwa na hizi timu nyingine, sana sana Simba, nazungumzia Simba. Labda Simba na hizi timu nyingine za madaraja ya kati.
Za madaraja ya kati.
Nahisi viongozi wa Simba wanazichukulia sana poa. Yaani wanazichukulia poa sana.
Kwamba butua tu.
Yaani kuna time unaona hii mechi mbona kama tumefungwa nje ya uwanja.
Kuna dalili.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho unaona Dodoma ambao wanapambana mwanzo mwisho.
Dalili za mechi.
Hiyo inatokana na motisha ambayo imetoka wapi?
Nje ya uwanja.
Nje ya uwanja, na hasa hasa upande wa pili.
Okay.
Kuna bonus wamewekewa kwamba mkishinda kuna kiasi kadhaa. Kuna muda walikuwa wanacheza jihadi, wanafika vunguni. Tule amepasuka hapa, sijui amekutana na kiwiko cha nani. Jinsi walivyokuwa wanacheza jihadi.
Na jihadi.
Yaani ukiangalia ball boys wanachelewesha mipira. Yaani hizo mechi zinaanza kuchezwa nje ya uwanja, saikolojia yako nje ya uwanja.
Yeah.
Lakini Simba hicho kitu hawana.
Ya mechi ya Dodoma ameharibia kwenye uwanja.
Hicho kitu hawana. Yaani upande wa pili sasa, Dar es Salaam Young Africans, hicho kitu uongozi wao wanacho sana.
Ndio wako the best.
Yaani wako the best sana kuzicheza hizi mechi kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja.
Mpaka ndani ya uwanja. Yaani wanakuzidi.
Yaani kuna mind game wanazileta, kuna ajenda nyingi zinaletwa kwa ajili ya kudhoofisha wapinzani na kuwainua wao kuelekea kwenye mechi husika.
Yeah. Yeah. Na wanafanya vizuri.
Sasa mechi inachezwa kuanzia nje, saikolojia ya mchezaji inaanzia nje ya uwanja.
Hello.
Nje ya uwanja kukiwa kuna malumbano malumbano ya viongozi, huwezi kukuta timu ina perform vizuri kiwanjani.
Mtoboi. Haiwezekani.
Kwa hiyo yani kinachotakiwa Simba hizi mechi waanze kuzicheza nje ya uwanja.
Warudi nje.
Nje mechi inamalizwa nje, uwanjani mnaenda tu kukamilisha ratiba tu.
Matokeo. Ni matokeo.
Kabisa yani. Sasa ukiangalia kwa mechi ya leo unaona kabisa kuna muda alionekana golikipa wa Dodoma kama kuna kitu anakifukia hivi kwenye goli lake.
Kwamba
Sasa kweli Simba sawa, Dodoma ndo wameenda labda wamewaloga. Kwa hiyo nyewe mlishindwa na nyewe kufanya hicho kitu.
Kwani unazidiwa uchawi?
Mnazidiwa uchawi na Dodoma kweli?
Kuna mtu akasema mpira sio watu wema.
Ndio hivyo, yani mpira hutaki watu wema sana.
Nyie mnafunga mikono mno.
Yaani wewe upo hivyo tu muda wote.
Hivi.
Kiongozi muda wote upo hivi. Mpira hutaki watu wema.
Haiwezekani.
Wema huo watu hawana.
Mpira ukatili.
Mpira ukatili.
Na inaonekana Simba ukatili hawawezi.
Hawana. Viongozi wa Simba wanaonekana wengi, yani wengi sio wakatili.
Simba sio mkali. Simba sio mkali tena.
Yaani inabidi upate kiongozi ambaye anaweza kucheza mechi ndani na nje ya uwanja.
Nje ya uwanja. Na ndio inatakiwa.
Na mechi zinaishia nje ya uwanja. Yaani kibongo bongo ligi yetu ya bongo hii.
Ndani ni matokeo.
Bingwa anapatikanaga nje. Inajulikana, sio ndani.
Huko
Ingekuwa ndani ya uwanja kila siku Azam angekuwa anakuwa bingwa.
Azam.
Yaani Azam kila siku anafanya uwekezaji mkubwa, ana kiwanja, ana pesa nyingi, ana kila kitu.
Kila kitu.
Kwa nini achukue ubingwa? Nje anafanya nini? Je, anataka kucheza nje hataki? Ukute yeye, mimi nimenyooka, sitaki sasa.
Okay. Mimi nanyoka. Ukifunga mikono tu.
Kuna watu wana roho mbaya.
Kwenye mpira kuna watu wa roho mbaya.
Yaani kuna watu wana roho mbaya. Upande wa pili kule.
Yeah? Ukiona hivi watu ujue wanacheka.
Ukiona hivi kama watu hivi wanakuchekea usoni. Mara sijui wanafutulisha.
Lakini
Mara sijui wanaenda kutoa nani kwa misaada kwa watoto yatima.
ikija kwenye mechi
Roho mbaya. Yaani roho mbaya ndani na nje.
haya roho.
Sasa wewe
Waache kuwa watu wanani sana.
mpira hutaki mtu mlaini. Mpira unahitaji watu.
Usipojikaza dabi utoboi.
Sasa kuelekea kwenye hii dabi ndio utaona sasa hapo. Watazunguka kwenye matawi huko, kuomba ushauri kufanyaje.
Mobilize.
Inabidi kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho fanya hivyo.
Wanaomba
Sio tu kwenye dabi. Kwenye dabi utaona mechi itabadilika.
mechi itabadilika.
Itabadilika sana.
Kweli?
Wataanza kucheza kuanzia nje ya uwanja. Sasa hicho kitu kinakuwa unakuja kufanya ushachelewa, too late.
Sasa kwamba wewe unakumbuka kujiandaa leo, mwenzako amejiandaa tangu mwaka juzi.
Mwenzako toka mwanzo wa msimu anajua ashaweka bajeti yake hapa. Hii bajeti ya kulipa wachezaji, hii bajeti ya kushinda mechi zangu, hii bajeti ya kamati ya roho mbaya, mechi ikiwa ngumu najua natumia fungu hili.
Hii ya kamati ya roho mbaya. Gili hapa. Ndio ubingwa unaenda.
Ndio ubingwa unavyochukuliwa hivyo.
Sasa wewe unafunga mikono hivi.
Hapa sio Uingereza au Hispania.
Sola liga hii.
Hii sio Ujerumani, sijui Bundesliga. Hii Tanzania Premier League, NBC Premier League.
Roho mbaya, roho mbaya.
Yeah. Mechi hizi zinataka mafia bwana.
Umafia lazima.
Ehe.
Unavaa miwani nyeusi hivi.
Wewe tunamuona rais wa Berkane yule.
Yuko juu pale anahakikisha jambo lake linaenda vizuri.
Yeah. Hii mechi hazitaki watu, timu hizi sasa hivi mpira ulipofikia hazitaki watu walaini.
Hautakiwi.
Zinataka watu mafia.
Roho mbaya.
Roho mbaya.
Wanasema watumeni mabosi wenu kwamba mechi inataka roho mbaya. Bila hivyo kipigo cha ngapi kitakuwa?
Utoboi, bila hivyo utoboi.
Itakuwa ya 7.
Itakuwa game ya 7 mfululizo. Wasipokaa vizuri, mechi ya 7. Yaani wasipokaa vizuri, wasipojitathmini.
Hii hapa.
Unashangaa unakula wiki. Yaani mechi ya 7 mfululizo wewe upate ushindi dhidi ya mpinzani wako.
Watasusa sasa, wataamua kuacha.
Yeah. Watakuwa hawachezi tena.
Haya bwana, pole mzee wangu.
Ya, shukrani sana.
Tutakutana
Machi mosi.
Machi mosi au kabla.
Kabla tutakutana kabla kidogo tutafanya pale kidogo, tunaendaje?
Tuangalie tunaendaje. Tunaendaje? Kabla ya shughuli yenyewe.
Ikitokea hata wakitaka ushauri tutawapa.
Ushauri upo.
Ushauri upo tutawapa.
Tunashindaje dabi?
Tunashindaje dabi? Waseme tu mimi niwapeleke Mkulanga pale.
Si mmoja tu.
Si mmoja tu.
Sema kuna mtu alisema kuna unajua nyinyi mali timu mmeipeleka kule mjini kule, ndio maana tunafungwa. Leta timu pale makao makuu, watu waende pale ukutane na watu.
Ndio. Kabisa.
Unawapa ushauri.
Si tunaona Yanga pale Jangwani wazee waishi pale. Leo katoka mzee Mpili, baadaye sijui kaja mzee Shabani, hawajakaa vizuri, sijui kaja mzee Chande, sijui nini.
Ukipita pale mchana mzee wangu, waambie hawayasikia.
Hey!
Mzee Chani.
Sasa si wazee wanakuja wanatoa ushauri. Sasa hii timu umepeleka Bunju sijui wapi.
Wanajenga timu. Timu iko mjini.
Sasa wewe mzee atoke Chanika aende Bunju.
Kwanza anaendaje?
Anaendaje?
Au mpeleke kule kwenye Masaki.
Jangwani wazee hawaishi.
Kila saa wako nje.
Mzee anakuambia mimi najua hii mechi tunashindaje, wanamsikiliza. Sasa mzee anakaa Buguruni, unataka umpeleke Boko Bunju.
Wewe unashona tai. Aji.
Mzee aji, lakini pale Buguruni nani hapo mzee si anatembea tu.
Na ukimuita Masaki aji pia. Anafika. Kwanza sisi anajua klabuni kwake.
Jangwani pale moja moja tu akifika pale, bwana mimi nimeona hapa hii mechi tunapoteza hii.
Kuna nini?
Kwa hiyo mzee tufanye nini?
Okay.
Tufanye nini mzee wangu? Bwana hapa tufanye hiki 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 na hiki. Wanamsikiliza mzee.
Ukija uwanjani huko wali nazi.
Ukija uwanjani ndio hivyo, chuma 4 chuma 5.
Chapo.
Chapo.
Kwa hiyo wakitaka ushauri wa kukuta.
Wakitaka ushauri wataupata tu. Watembelee kwenye peji zetu. Tunatoa sana ushauri. Simba ifanye nini ili iweze kushinda mechi zake.
Simba ifanye nini?
Watembelee tu Zinat Digital. Wataona pale kuna nondo
Matebele. Kuna nondo ziko pale. Haya bwana, tutakutana kabla ya game, tutajenga tena, lakini usirious uongezeke.
kabisa.
Usirious uongezeke.
Sana sana kwa Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Aongeze sana seriousness yani.
Ila lakini tumesema anahitaji maombi.
Ametupiga sana, yani anatukaba sana. Sijui ana shida gani.
Zidisheni dua.
Dua na maombi yanahitajika sana kabisa.
Mwezi mtukufu, dua na maombi.